Wako ndugu leo hawataki uende nyumbani kwao. Wewe usilazimishe, utaenda kutolewa masikio hayo. Wewe mshukuru Mungu, tulia, kula ugali wako na dagaa, kunywa na maji, kafungue Egan TV uangalie mahubiri. Kwa sababu huwezi ukajua kwa nini ndugu yangu hataki niende kwake. Yaani hata kumsalimia tu, tunasalimiana kwenye simu, nikitaka kumwambia mnataka nije kaka, unashangaa yeye kawasha gari kaja. Yaani hataki uende kwake. Huwezi kujua pale ndani kuna kitu gani. Maybe kaambiwa hii nyumba hataki kulala mtu mgeni, au utalala pale utakutana na vitu vya ajabu. Yashatutokea wenzenu wengine hapo. Unaenda kulala kwa mtu huko, unashangaa usiku mzima ni watu wanatembea kwenye nyumba mle. Yaani unapishana na watu, unaenda kukojoa maana akakupisha hivi, unashtuka, unakimbia, unajigonga ukutani. Kwa sababu unashangaa. Hafu yeye wala hana wasiwasi, kwa sababu maisha ni siri, na hiyo siri yeye ndo anaijua.
Egan TV, the land of testimony.